This healing service.
Ni ibada maalum ya uponyaji.
Then I get a title for today's special healing service. Enjoy the authority of being a child of God.
Ndio maana mada ya leo mahubiri ni kusema furahia, furahia mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu.
To summarize today's main passage, through the work of a living God, three signs will appear: handling snakes, drinking deadly poison without harm, and healing the sick.
Na andiko ambalo tumesoma leo hii nikiweza kuifupisha ni kama kusema ya kwamba kupitia kazi za Mungu aishie aliye hai, basi ishara aina tatu zitaweza kuonekana. Ya kwanza ni kukamata nyoka, ya pili ni kunywa sumu hatari bila madhara yoyote, na kisha ya mwisho ni uponyaji wa magonjwa.
And these signs will manifest at today's healing service. But in order for that to happen, two actions must be taken: casting out demons in the name of Jesus Christ and praying in tongues, being filled with the Holy Spirit.
Na kama pengine hujasikia ishara zile ambazo nimetaja, na maanisha leo hii katika ibada ya uponyaji zitatendeka na zitaonekana. Lakini ndio kwamba itendeke vile, kuna mambo mawili ambayo lazima kwanza yatendeke. Ya kwanza ni lazima mapepo wafukuzwe kwa jina la Yesu Kristo, na lazima tuombe kwa maombi ya ndimi, na lazima tujazwe na Roho Mtakatifu.
In other words, when we are filled with the Holy Spirit and pray in tongues, and when we cast out demons in the name of Jesus Christ, we are empowered to conquer and subdue serpents, overcome and harmful poison or misfortune, and receive healing from sickness.
Kwa maneno mengine, wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu na kisha tunaomba katika ndimi, pale ndipo tunaweza fukuza mapepo kwa jina la Yesu Kristo, na kisha tutapewa nguvu na uwezo wa kushinda na kutawala nyoka na adui ibilisi na shetani, na tutashinda hata madhara ya sumu na bahati mbaya, na mwisho pale tutapokea baraka za uponyaji wa magonjwa.
Therefore, to see God's work and the signs of the Holy Spirit manifest in today's healing service, I will now focus on these two practices we must carry out: casting out demons in the name of Jesus Christ and praying in tongues.
Na ndio maana ili tuweze kuona kazi za Mungu na ishara za Roho Mtakatifu zitendeke katika ibada ya leo ya uponyaji, leo nitamakinika sana na kuwaelezea mambo mawili ambayo imetupasa tuyatende kwanza. Yaani, ya kwanza tufukuze mapepo kwa jina la Yesu Kristo, na ya pili tuombe kwa ndimi.
Firstly, signs will follow those who believe, Jesus said.
Kitu cha kwanza tuangalie ni vile Yesu alisema, ile kusema na ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini.
In the main passage, those who believe refers to verse 16, where it says, whoever believes and is baptized will be saved. That is, those who believe and are baptized and thus are saved.
Kwenye andiko la leo utapatana na sentensi ambayo inasema yeyote aaminie. Utaipata kwenye mstari wa 16 ambayo inasema yeyote aaminie na kubatizwa ataokoka, ataokolewa. Kumaanisha ya kwamba wale ambao wanaamini na kisha wanabatizwa ndio watakaookolewa.
In John chapter 1 verse 12 it says, yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nasema Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
That those who believe, he gave the right and authority to become children of God.
Ni kumaanisha wale ambao waliamini, wale ambao wanaamini, hao Mungu anawapa haki, uwezo na mamlaka ya kufanyika mtoto wa Mungu.
Therefore, when it says that signs will follow those who believe, it means that those who believe in Jesus Christ as Savior, the children of God, are given the right and authority for signs to follow them.
Basi ni kumaanisha kwamba wakati nasema na ishara hizi zitafuatana na wale ambao wanaamini, ni kumaanisha wale ambao wanaamini Yesu Kristo kama mwokozi wao, hao ndio wanaitwa watoto wa Mungu. Na wale wanapewa haki na mamlaka ya kwamba ishara hizi zitawafuata kama watoto wa Mungu.
For example, if a child is born into a home, the child enjoys all the rights of a child under the care of their parents.
Kwa mfano, nikawapa mfano, mtoto anapozaliwa nyumbani, yule mtoto anaweza furahia haki zote za kukua mtoto katika ulinzi na uangalizi wa wazazi wake.
A child from another household, even if brought into that home, cannot enjoy the same rights as an actual child of the household.
Lakini mtoto wa nyumba nyingine tofauti, familia nyingine tofauti, hata kama ataletwa pale kwenye ile nyumba, hataweza kufurahia haki zote kama vile mtoto halisi wa nyumba ile.
Let's say an orphan is adopted into a home, but he still sleeps on the floor, not using the nice bed, bedding, or pillow. When asked, "Why are you sleeping on the floor?" He replied, "I used to be sleep on the street and live a beggar. And these nice things don't suit my condition."
Tuseme kwa mfano, mtoto yatima ameokotwa kule nje na kisha kachukuliwa na kulelewa ndani ya nyumba moja, lakini bado hata kama ako kwa nyumba ile amechukuliwa kama mtoto, unapata bado analala sakafuni chini, hataki kutumia kitanda kizuri ambacho ameandaliwa ama malazi mazuri ama mto wa kulalia pilo, hataki. Badala yake anasema kwa nini, akiulizwa kwa nini unalala kwenye sakafu, yeye anajibu akisema nalala kwa sakafu kwa sababu mimi nimekuwa nikilala barabarani kama muombaji, na vitanda hivi vizuri na malalio mazuri haya hayanifai mimi, haingiani na mimi.
Then the adoptive father says, "Yes, what you say is true. Before you became my son, that was your life. But now that you have become my son, you have the right to enjoy everything in this house. From now on, stop living like a beggar. Sleep in a bed and eat at a table like a son of this home."
Pale ndipo baba aliyemchukua kama mtoto anamjibu na kumwambia, ndiyo ambacho nasema ni kweli. Mbeleni haukukuwa mtoto wangu. Kabla ufanyike mtoto wangu, uliishi hiyo maisha yote ambayo unaelezea sawa. Lakini kwa sasa umefanyika mtoto wangu na uko na haki ya kufurahia kila kitu ndani ya nyumba yangu. Kwa hivyo kuanzia sasa acha kuishi kama muombaji barabarani. Amka, enda ulale kwenye kitanda kizuri ambacho nimekuandalia na ule mezani kama mtoto wa nyumba hii.
Dear friends, it is the same for us who believe in Jesus and have become children of God. We were once slaves to the devil in the world, but now, through the blood of Jesus shed on the cross, we have been cleansed of sin and become children of God. Therefore, we have the rights and authority given to God's children.
Basi marafiki wapendwa, ni vile vile na kwetu sisi Ambao tunamwamini Yesu kama Mwokozi wetu na tukafanyika watoto wake, ni kwa sababu mbeleni kabla tumwamini Yesu tufanyike watoto wa Mungu, tulikuwa watumwa wa Ibilisi kule duniani, lakini sasa kupitia damu takatifu ya Yesu iliyomwagwa msalabani, tumesafishwa dhambi zetu, tumefanyika watoto wa Mungu, na kwa hivyo tunazo haki na uwezo na mamlaka ambazo tumepewa kama watoto wa Mungu.
Even though believers can live with amazing power and blessing by understanding and living out these rights and authority as children, most believers still have the mindset of spiritual beggars. They fail to enjoy the great grace and blessings God has prepared for them and live poorly without experiencing signs.
Lakini shida iko hapa, hata kama sisi waumini tunaweza ishi kwa nguvu za ajabu na tena kwa baraka za ajabu, kwa kuelewa na kuishi kwa haki hizi ambazo tumepokea na mamlaka ambazo tuko nazo kama watoto wa Mungu zipo, lakini unapata bado waumini wengi sana wanaishi kwa akili ya kujiona kama waombaji barabarani kiroho, na ndio maana wanakosa kufurahia neema kubwa na baraka kubwa ambazo Mungu amewaandalia katika maisha yao, na ndio maana unapata bado wanaishi maisha ya umasikini, maisha ya upweke bila kushuhudia miujiza na ishara zozote.
God, such things are not for me. Those things don't match my condition. Maybe people greater than me can experience those things. But as for me, I'm just grateful to make it to heaven, even if I'm oppressed by demons, sick, suffering, and poor.
Watu kama wale ndio utapata wakisema, na Mungu, mambo kama haya hayanifai mimi, mimi sijafuzu kuzipokea, haingii na hali yangu mimi. Pengine kuna watu wakubwa wenye imani kubwa kuniliko, hao ndio wanaweza shuhudia mambo kama yale, lakini kwangu mimi nashukuru tu kama nitafika tu mbinguni, hiyo pekee imenitosha. Lakini hata kama nitakanyagiwa na mapepo, nitakuwa mgonjwa, nitateseka, nitabaki kama maskini, ni sawa tu, mimi bora tu niingie mbinguni. Wale wanasema vile.
Are there people here to think like that?
Je, kuna watu hapa wanawazia mawazo kama yale?
You need to change your thinking. Now that you have been saved by the precious blood of Jesus Christ and are sealed by the Holy Spirit as a child of God, you are a new person.
Basi kama wapo, inabidi na ni lazima badilisha yale mawazo yako. Ni kwa sababu kwa sasa umeshaokolewa kwa damu thamana na takatifu ya Yesu Kristo, na umetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo ujue uko mtu mpya.
2 Corinthians chapter 5 verse 17 says, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old things have passed away. Behold, new things have come.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Look at yourself. The Bible says you have become new. You will become new, right?
Hebu jiangalie vizuri, ni kama hujanisikia. Biblia imekwambia umefanyika upya. Jiangalie vizuri, si ukitazama uko mpya.
Don't say, oh, how am I new? I'm just the same as before. Don't say like that.
Yule ambaye hajajibu amina ni kama anasema hapana, sasa niko mpya namna gani? Niko tu vile nilikuwa jana. Usiseme vile.
Because you have become a new creation, you are able to sit here in church. If you were still your old self, you wouldn't be sitting in church.
Nikwambie, kwa sababu umekuwa kiumbe kipya, ndio maana umeketi hapa ndani ya kanisa.
Kama bado ungekuwa mtu wa kale, haungekuwa umeketi hapa ndani ya kanisa.
Because you are new creation, you are able to dance and sing praises with joy.
Sijasikia majibu yenu, hebu niseme nyingine. Kwa sababu muko kiumbe kipya, ndio maana leo hii hata kupitia densi na kuimba na kucheza uko hapa kwa furaha.
Because you are new creation, the Word of God sinks deeply into your ears.
Bado sijasikia. Kwa vile uko kiumbe kipya, ndio maana neno la Mungu linazama ndani katika masikio yako.
Because you are under creation, the Word becomes grace to you, and you respond with Amen.
Bado haijatosha, kwa sababu uko kiumbe kipya, ndio maana neno la Mungu linakupa neema na unajibu kwa kusema amina.
Because you are under creation, you don't go to the mountains or fields to play on Sunday. You come to church to worship.
Vigelegele nimesikia ni moja peke yake, nirudie. Kwa sababu uko kiumbe kipya, ndio maana hauko milimani ama uwanjani ukicheza siku ya Jumapili, bali uko hapa kanisani kufanya ibada. Nimesikia.
In the book of life in heaven, the names of God's children are recorded one by one, and your name is among them. You have received the seal of the Holy Spirit like a heavenly resident registration ID.
Hebu nikuhimize tena, katika kitabu cha uzima kule juu mbinguni, majina ya watoto wote wa Mungu yamerekodiwa moja baada ya nyingine, na kati ya yale majina yote jina lako liko pale ndani, na wewe umepokea muhuri, umetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, na tena umepewa kitambulisho cha usajili ya wakaaji wa kule mbinguni.
Therefore, from now on, you must think, speak, act, and claim as one who possesses the rights and authority of a child of God, and experience the signs that follow.
Basi ndio maana kuanzia leo hii imekupasa ufikirie, uongee na utende na ujidai kama yule ambaye anamiliki haki na mamlaka ya mtoto wa Mungu, na kisha ushuhudie ishara na miujiza ambazo zitafuata.
Secondly, when you become a child of God, you are given the right and authority to cast out demons.
Jambo la pili, unapofanyika mtoto wa Mungu, pale unapewa tayari, unapewa haki na mamlaka ya kufukuza mapepo.
The air we breathe is full of dust particles that we cannot see, yet we live within it. In the same way, we must recognize that even though we cannot see them, evil spirits are swarming around us, and we are living in the midst of them.
Hewa ambayo tunapumua leo hii imejazwa na chembe nyingi za mavumbi ndani yake, hata kama hatuwezi kuona. Kwa namna ile ile tunaishi katika hewa kama hiyo, kwa namna ile ile katika ulimwengu wa kiroho, pahali tunaishi hapa tumeketi, kunao roho wachafu ambao wapo, ni vile hatuwezi kuwaona, lakini wapo, wametanda pande zetu zote na wanaishi miongoni mwetu.
Therefore, we do not cast them out. These evil spirits will steal many blessings and graces that we are meant to receive.
Na kwa sababu wananing'inia katika mazingira yetu, kama hatutawafukuza watuondoke, basi wale roho waovu wataiba baraka zetu mingi na neema mingi ambayo Mungu aliandaa kwetu sisi tupokee.
Previously, I spoke for 7 hours on the world of evil spirits, and within that, the beings that directly commit evil against humans are demons.
Wiki kadhaa zilizopita, kitambo kidogo, niliwaelezea kwa masaa 7, Jumapili 7, Kuhusu ulimwengu wa roho wachafu, roho waovu, na kati yao kuna viumbe ambao moja kwa moja wanafanya binadamu watende dhambi na uovu, nao ni mapepo.
At the lowest level of the kingdom of darkness, demons operate under the control and command of Satan and the devil. They draw close to human beings or even enter into them, spreading poison into all areas of human life, causing problems, triggering accidents, and bringing diseases.
Katika ufalme wa giza, mapepo ndio wa cheo cha chini kabisa, na wanafanya kazi wakiagizwa, wakitawaliwa na kuongozwa katika amri ya shetani na ibilisi. Na hao mapepo hukaribia binadamu kwa karibu sana, na aidha wataingia ndani ya binadamu ama wafanye kazi nje wakizunguka zunguka binadamu, na kazi yao ni kueneza sumu katika nyanja zote za maisha ya binadamu, kusababisha matatizo hapa na pale, na kusababisha ajali hapa na pale, na hata kuleta magonjwa.
Look at vegetables, for example. If many aphids gathered on a leaf, the leaf turns yellow. When you flip the leaf over, you will see that the aphids have taken over the water channel of the plant and are sucking up the moisture. As a result, the leaf is deprived of the water and nutrients, and it withered and yellows.
Nikachukua mfano wa mboga, tuseme mboga ama matawi ama mimea. Kawaida mimea huwa inategemea umande wa asubuhi. Wakati umande unakuja unaanguka kwenye matawi, kisha matawi inaitumia kana kwamba inakunywa maji vile. Lakini kwa mfano ukapata kuna wadudu waharibifu wamekaa chini ya matawi kule chini, kageuza hivi matawi, utapata juu ya wale wadudu matawi yamebadilika rangi, si kijani kibichi tena, bali ni rangi ya manjano. Ni kwa sababu wale wadudu wakikaa pale wanafyonza, wananyonya yale maji, inakaa kana kwamba matawi sasa hawapati maji, hawawezi kunawiri.
In the same way, demons today occupy the channels of grace and blessing meant for you, and they steal, kill, and destroy your peace, joy, and happiness.
Ni vile vile na mapepo siku za leo katika maisha yetu. Mapepo wanazunguka zunguka katika maisha yetu, ama wataingia ndani ya mtu ndio wafyonze maji, wakunywa yale maji. Maji gani? Maji ya neema na baraka ambayo ilikuwa imeletwa juu yako wewe. Wakiwa pale wataifyonza na kuinyonya na kuimaliza, kumaanisha kazi yao ni kuiba, kuua na kuharibu amani na furaha yako.
John chapter 10 verse 10 says, the thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full.
Yohana 10:10 inasema, mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza, bali mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele.
That's why even if we cannot see them with our eyes, we must cast out the devil, our enemy, and his underlings, the demons who are behind all this stealing, killing, and destroying. If we leave the devil and demons alone, we will be constantly robbed.
Ndio maana imetubidi sisi, hata kama tuwezi kuwaona kwa macho yetu, lakini lazima tufukuze hawa ibilisi na adui zetu na wote walioko chini ya mamlaka yao ambao ni mapepo. Imetubidi tuwafukuze kwa sababu hao ndio wanafanya kazi hii yote ya kuiba, kuua na kuharibu. Kama tutawaacha tu ibilisi na mapepo, tuwaache tu hivyo wafanye kazi zao, basi tutazidi kuibiwa tena na tena hadi na mwisho.
So in today's passage, as Jesus was ascending into heaven, he gathered the disciples for a farewell and gave them a final commission, like a last will and testament. And the very first thing he said was, I give you my name. Use my name to cast out demons.
Ndio maana katika andiko ambalo tumesoma leo, wakati Yesu alikuwa anapaa akienda juu mbinguni, alikusanyisha wanafunzi wote na kisha akawaaga, akawapa maneno ya kuambia kwa heri, akawapa agizo na mwito wa mwisho, ni kama mapenzi yake ya mwisho na agano la mwisho alifanya pamoja nao, ile ya kuambia neno la kwanza ya kwamba nawapa jina langu na kwa jina hilo muweze kufukuza mapepo.
Yes, some of you may be thinking, but I don't have the power to cast out demons.
Basi tazama, tulishapewa uwezo wa kufukuza mapepo, lakini bado kuna wengine wenu ambao bado mnafikiria kweli kweli mimi nina nguvu za kufukuza mapepo? Sina.
However, strength and authority are different. Power is the strength to the something, while authority is the right to exercise that power.
Hata hivyo, nataka uelewe tofauti kati ya maneno mawili hapa. Kuna kusema nguvu na kuna kusema mamlaka. Ni maneno mawili tofauti kabisa. Nguvu ni ile uwezo wa kufanya kitu fulani, na kisha mamlaka nayo ni ile haki ya kutekeleza nguvu ambazo uko nazo.
For example, think of a traffic officer and a large truck. A massive truck might be rolling down the road. But if a traffic officer flicks their hand to signal, stop here, that the big truck must come to a halt.
Mfano mzuri wa kuwaelewesha uwazie kuhusu polisi wa barabara na lori moja kubwa kabisa. Lori kubwa inaweza kuwa inakuja mbio kwa barabara na ujue ni nzito kabisa kuliko ile polisi. Polisi ni kakitu kadogo sana, lakini bora tu polisi amenyosha mkono hivi kusema simamisha pale, lori hata kama ni kubwa kiasi gani itabidi na itabidi simame.
In terms of strength and force, the truck is far greater than the officer. But the authority to stop it belongs to the traffic officer.
Tukaongea kwa tafsiri kwa lugha ya nguvu na uwezo, lori yenyewe iko na nguvu kubwa kuliko yule afisa wa barabarani, lakini mamlaka ya kusimamisha lori afisa wa barabara ndio ako nayo,
Shindio,
si ndio?
if the officer, the police gives some signal with only one single finger,
Polisi akakupa ishara kwa mkono, ama acha mkono, kidole tu kimoja, wewe
then the big truck
hata iwe lori ndefu inafika wapi, itasimama mara moja mbele yake, na kwa sauti ya brake krrrr.
suddenly stop before him with the sound, kick! Okay? I want some people
Nafanya hivyo ndio hiyo sauti ya mushe watu fulani na waona.
to be alert. Likewise, although demons are invisible spiritual beings and may be stronger than us humans in raw power, we possess the authority to command them and cast them out. The authority of the name of Jesus Christ, the power of holy blood, His blood, and the authority of the Holy Spirit. Believe this truth.
Basi kwa mfano ule ule ambao nimekupa, na ni kwetu pia sisi, hata kama mapepo ni viumbe wa kiroho ambao hawaonekani, wanaweza kuwa na nguvu zaidi ya binadamu, nguvu za kuonekana tu, nguvu za huku tu chini chini, lakini sisi waumini tunazo mamlaka ya kuwaamrisha na kuwafukuza kabisa. Mamlaka tunazo ziko katika jina la Yesu Kristo, Ziko katika nguvu za damu yake takatifu, ziko katika mamlaka ya Roho Mtakatifu, na imetubidi tuamini ukweli huu.
The Bible shows us several types of demons based on their characteristics and behavior.
Biblia inatutajia ya kwamba kuna aina mingi ya mapepo kulingana na tabia zao na mienendo yao.
First, there are unclean spirits.
Kwanza kuna mapepo ambao wanaitwa roho chafu.
Mark chapter 6 verse 7 says, calling the 12 to him, he began to send them out two by two and gave them authority over unclean spirits.
Marko sura ya 6 mstari wa 7 inasema, akawaita wale 12, akawatuma wawili wawili na kuwapa mamlaka kutoa pepo wachafu.
Now, these unclean spirits create morally impure environments, bring impure thoughts, lead us to unclean friends who influence us into impurity, cause us to commit sexually immoral and filthy sins, and make society corrupt and dishonest. These are the unclean demons.
Roho wachafu hawa ndio hufanya mazingira yachafuke kimaadili, na hao ndio wanasababisha mawazo machafu, na hao ndio watakuelekeza hadi upatane na marafiki wachafu, marafiki ambao watakuathiri na we uingie katika uchafu, marafiki ambao watakusababisha na wewe utende dhambi za uzinifu ambazo ni chafu na za kuchukiza zaidi. Na hao pepo wachafu, hao ndio wakusababisha jamii hii iwe na machafuko mengi na mambo yasiyo ya kweli. Hao ndio wanaitwa pepo wachafu.
How filthy is this world today? When you listen to broadcasts, so much of what you hear is dirty. The internet is full of impure content. Conversations around us are dirty and messy. The whole world is filled with filth.
Tazama dunia ya leo jinsi gani ni chafu kabisa. Ukasikiliza hata vyombo vya habari, kuna mengi ambayo utasikia ni machafu tu. Angalia kwenye mtandao, umejazwa na mambo machafu tu. Mazungumzo kati ya watu katika mazingira yetu ni mazungumzo machafu yenye unajisi. Dunia nzima yote imejazwa na uchafu, uchafu, uchafu.
Where does all this filth come from?
Swali ni, uchafu huu wote umetoka wapi?
It comes from unclean spirits.
Yote yametoka kwa roho wachafu.
No matter how much money you make or how cultured you are, it's useless. If you don't cast out demons, the filth will not leave. We must cast out unclean spirits.
Hata utengeneze pesa ngapi, pesa mingi kiasi ngapi kutokana na yale machafu, hata ujielimishe kiasi gani, uwe mtu mwerevu kiasi gani, jambo ni moja, hiyo yote itakuwa ni bure kabisa kama hautafukuza wale mapepo ambao ni wachafu. Bora tu uchafu utabaki ndani yako, basi pepo wachafu watazidi kuleta machafu.
Unclean spirits come when you see or hear unclean things, when you commit unclean acts, or through unclean friends. They continually rob us of righteousness, holiness, purity, and innocence, making us corrupt and defiled.
Na pepo wachafu usidhanie ati atakuja kwako hivi ukimuona kwambie ndio mimi nimekuja. Hapana, wao hukuja kwako wakati unatazama mambo machafu, ama wakati unasikia mambo machafu, ama wakati unatenda matendo machafu, ama wakati unaingiana na kujihusisha na marafiki wachafu.
Pale watakuingia hata bila wewe kutambua, na wakisha kuingia ama hata bila kukuingia, atakuzunguka zunguka, watakuwa na kuibia haki yako ambayo ulikuwa nayo, watakuibia utakatifu ambao ulikuwa nao, usafi ambao ulikuwa nao. Ulikuwa mtu mungwana, huna hatia yoyote, watakunyang'anya hiyo, watakufanya mtu mchafu, mnajisi.
That's why we must cast unclean spirits out of our hearts, out of our children's hearts, out of our homes, our society, our daily lives, and our workplaces. When we drive them out through prayer and faith, we are cleansed.
Ndio maana imetupasa na ni lazima kabisa tufukuze hawa roho wachafu, watoke nje ya mioyo yetu, nje ya watoto wetu, nje ya nyumba zetu, nje ya jamii yetu, nje ya shughuli zetu zote za maisha kila siku, hata nje ya sehemu zetu za kazi. Inabidi tuwafukuze, na tukiwafukuza kupitia maombi na imani, basi na sisi tutasafishwa.
The Bible also speaks of evil spirits.
Kando na roho wachafu, Biblia pia inataja kuhusu roho waovu.
Luke chapter 11 verse 26 says, "Then it goes and takes seven other spirits more wicked than itself, and they go in and live there. And the final condition of the person is worse than the first."
Luka 11 mstari wa 26 inasema, ndipo huenda na kuchukua pepo wachafu wengine saba wabaya waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, nayo hali ya mwisho ya yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza.
Evil spirits cause evil to be expressed. They lead people to the hate and one another, fight, cause harm, inflict suffering, and steal away peace.
Roho waovu hawa kazi yao ni kusababisha uovu wenyewe udhihirishwe, uonekane wazi. Ndio maana hawa roho waovu huongoza watu wachukiane, watu wapigane, watu wafanyiane madhara, watu wafanyiane mateso, watu waibiane amani ndani yao.
If a woman marries an evil husband, she suffers immensely. Evil brings suffering. A husband torments and causes pain to his wife. The reverse is true too. If a man marries an evil woman, he suffers as well. She nags, picks fights, and brings distress until he can't take it anymore.
Ikiwa mwanamke ataoa mume muovu, basi huyo mwanamke atateseka na si mateso kidogo, kwa sababu uovu huleta mateso. Ni kwa sababu yule mume juu ni muovu, atakuwa anamtesa, anamsababisha uchungu kwa mke wake. Na pia kinyume chake pia ni kweli. Ikiwa mwanaume ataoa mke muovu, naye mwanaume pia atateseka vile vile, kwa sababu yule mke muovu kazi yake itakuwa ni kulalamika, kutafuta tafuta vita hata kama havipo. Atakuwa ni mke wa kuleta ujeuri na kuleta huzuni, hata atamsababisha na yeye hatajizuia zaidi, na kisha itakuwa ni kupigana.
An evil sibling harasses their brother or sister with wickedness. An evil neighbor torments their neighbor with evil, making it unbearable until the person is forced to move away.
Achana na mume na mke, hata kwa mandugu. Ndugu muovu anaweza nyanyasa ndugu yake mwenzake ama dada yake mwenzake kwa kutumia uovu ambao ako nao. Ama tuingie kwa majirani. Jirani muovu anaweza tesa jirani mwenzake kwa uovu ambao ako nayo, kiasi ya kwamba yule mwenzake hataweza kuvumilia tena, na itabidi na yeye aidha ajiondoe ama pigana naye vita.
Demons continually stir up anger, sorrow, hatred, creating evil environments, evil friends, and evil people, causing people to dislike one another, fight, commit murder, start wars, commit injustice, and fall into corruption.
Na mapepo kazi yao huwa haiishi, ni ya kuendelea na kuendelea. Ndio maana kila wakati ni kukoroga hasira, kuchochea hasira na huzuni na chuki, na kutengeneza mazingira ambayo imejazwa na uovu ndani yake, kutengeneza marafiki waovu, kutengeneza watu waovu na kusababisha watu wachukiane, wasipendane, wapigane, wauane na hata waanze vita na kutenda mambo ambayo ni kinyume kabisa na haki, na mwisho mwisho watu wanaangukia uchafu na uovu duniani.
Even in our work of faith, evil spirits make us lazy, keep us from praying, stop us from going to church, hinder worship, push us into sin, spread rumors, incite jealousy and envy, bringing suffering.
Na vyote vile si kwa watu ambao hawajaokoka peke yake, hata kwetu sisi ambao tuko ndani ya kanisa, tuko waumini na tuko katika mwendo wa imani, bado roho wachafu na waovu wanatenda kazi katikati yetu. Ndio maana utapata watakusababisha uwe mzembe kabisa, mzembe kiasi ya kwamba maombi uko mvivu kabisa. Kama ni kwenda kanisani uko mvivu kabisa. Kama ni ibada anakuzuia usikuje katika ibada. Kama ni dhambi anakusukuma katika dhambi. Hata kama unasema uko katika mwendo wa imani, unajipata unasambaza uvumi wa uongo, ni kuchochea chuki na hasira na wivu, na hii yote mwisho inaleta mateso kati ya waumini.
That's why through prayer and faith we must say, you evil spirit, in the name of Jesus Christ, I command you, go.
Kwa sababu ya hiyo yote, ndio maana imetupasa sisi kwa imani na kwa maombi lazima tutamke tukisema, na wewe roho muovu, katika jina la Yesu Kristo na kuamrisha ondoka.
If we keep resisting, the demons will flee.
Na ukazidi kumpinga hivi ukitamka vile, hatimaye yule pepo atakutoroka, atakuacha.
Remember when we were little and had a loose tooth, it didn't just fall out right away. First, we would wiggle it a little, then after some time, we would wiggle it again. After a few more tries, when it was really loose, someone would tie the string around it, count to 3, and yank it out.
Sijui kama mnakumbuka mkiwa watoto wadogo, mimi nakumbuka tukiwa wadogo, kuna wakati ulikuwa unapata meno yako yamelegea, hayajashika vizuri, yamelegea na tingika. So haikuwa inaanguka mara moja. Pale unapata njia moja ya kujisaidia ni kwanza unaitingiza tingiza polepole, leo unaiacha, kesho ikifika unatingiza tena. Sasa ukirudia rudia kutingiza tingiza polepole, mwisho utapata baadaye imelegea zaidi. Na kisha ikishalegea zaidi, tafuta uzi, funga pale, hesabu 1 2 3 na uvurute.
It's the same with demons. Like pulling a tooth, you have to keep shaking them. They don't always leave the first time. So we must keep declaring, in the name of Jesus Christ, go. In the name of Jesus Christ, live.
Ni vile vile na mapepo. Mapepo si wa kutoka mara moja vile unawazia tutaagiza na atoke kama meno, hapana. Kama vile tu na tingiza tingiza na kisha mwisho unavuruta jino lako baada ya kuitingiza tingiza mara kadhaa, vile vile inabidi tingiza tingiza huyu pepo ndani yako ama karibu na wewe, na kumtingiza ni ile kusema kwa jina la Yesu Kristo, pepo mchafu ondoka.
Sema vile kila wakati, hiyo ndio kutingiza tingiza, hatimaye atalegea kabisa.
Keep shaking and resisting, and eventually, with a firm command, the demon will either leave with a loud cry or silently, but it will leave.
Sasa kwa namna ile endelea kutingiza, tingiza, tingiza na uendelee kumpinga kabisa, na hatimaye mwisho atakapokuwa amelegea kabisa, vile ulitumia uzi na kuvuruta kuamua kufa kupona, basi pale mwisho ukishatingiza tingiza pepo hivi, utakuwa unasema tu kwa amri moja ya udhabiti, na yule pepo apenda sipende atatoka. Anaweza toka pengine kwa sauti kubwa akilia, ama atoke kwa unyamavu, lakini bado atatoka.
Next, there is a lying spirit. When a lying spirit enters, a person lies whether sitting or standing.
Kisha kuna roho ingine, pepo mwingine anaitwa roho wa uongo. Na huyu roho wa uongo akishaingia mtu, yule mtu atadanganya, awe anaketi, anasimama, hata akilala ni kudanganya.
One time, a parent brought a young daughter to the pastor. The girl was covered in bruises, beaten badly. The pastor asked, "Why did you beat her so badly?" And the parent replied, "She lies all the time, wherever she is, whatever she does."
Kuna wakati mmoja mzazi fulani alileta binti wake mdogo kwa mchungaji, na huyu binti alikuwa amefunikwa na majeraha mengi juu alipigwa, alipewa vichapo vikubwa sana. Na mchungaji akauliza, kwa nini ukampiga huyu binti wako hivi vyote hadi majeraha inaonekana hivi? Mzazi akajibu, ni kwa sababu huyu ni muongo zaidi ya wauongo. Kila wakati ni kudanganya, chochote anafanya ni kudanganya, popote alipo ni kudanganya.
She says she's going to school but ends up at a comic book store. She goes to a restaurant to eat. She steals from her father's pockets, takes money from her mother's purse, and then lies with a straight face. She lies nonstop. We can't raise her properly. That's why we brought her here.
Kisha mzazi akaendelea kusema, huyu binti wangu huyu anasema anaenda shuleni, lakini mwisho anapatikana kwenye duka la vitabu vya vichekesho, katun, anapatikana pale ndio anasoma. Wakati mwingine anasema anaenda shuleni, lakini unampata kwenye hoteli, mkahawa, amekaa pale ati anakula na shiba. Wakati mwingine unampata ameiba kwenye mfuko wa babake, ama amechukua pesa kwenye mkoba wa mamake, kisha anadanganya waziwazi kwa uso wa ujasiri, na udanganyifu wake hauna kikomo kabisa. Na tumejaribu kumlea, tumsaidie, imeshindikana, na ndio maana tumemleta hapa kwako wewe mchungaji.
But hitting someone like that doesn't solve the problem. When a lying spirit is at work, beating the child won't hurt the demon. It only hurts the child. You might even kill her if you are not careful. You have to cast out the demon.
Lakini ujue kupiga mtu hivyo vyote haitatatua shida kabisa kabisa, haitatatua. Ni kwa sababu bora tu roho wa uongo ako ndani yake na anafanya kazi. Wakati wewe unapiga yule mtoto, hauumizi yule roho muovu, hautamuumiza, yeye ataendelea tu na kazi. Ni mtoto ndio unamuumiza tu. Utajipata hata pengine utaua mtoto bila kuwa mwangalifu, na hakuna kitu utatatua pale. Kutatua kitu hapa ni fukuza huyo pepo mchafu, roho wa uongo.
So the pastor laid hands on her every day for a week and cast out the demon in the name of Jesus Christ. And the demon left. Once the lying spirit was gone, she never lied again. She returned to normal. She grew up, got married, and is living well now.
Na ndio maana yule mchungaji akawa anaweka mkono wake juu ya yule msichana kila siku kwa wiki moja mfululizo, Na kisha hatimaye kwa jina la Yesu Kristo akafukuza yule pepo, roho wa uongo ndani ya yule msichana. Yule pepo sasa akawa ameshaondoka, hayupo tena. Tangu yule pepo aondoke, huyo msichana hajawahi danganya tena. Alirudi akawa binadamu wa kawaida, akakuwa vizuri, akaoleka na akaishi maisha mazuri hadi wa leo.
If the lying spirit had not been cast out, she would have become a swindler, unable to marry, just living a life of deception. We must cast out demons. Behind every lie, there is a demon.
Na kama yule roho wa uongo hangefukuzwa, basi huyu msichana mwisho mwisho angejipata kuwa mnyang'anyi mkubwa sana. Hata hakuna mtu angemuoa, hakuna mtu atapenda kuoa mnyang'anyi. Maisha yake ingeishi tu iwe ni maisha tu ya udanganyifu na uongo. Ndio maana pale tusome, imetubidi tufukuze hawa mapepo kwanza, kwa sababu katika uongo wowote ule, mdogo mkubwa, nyuma yake kuna pepo wa uongo ndiye anafanya kazi.